Life at the Siaya County Referral Hospital Intensive Care Unit after he was burnt in the process of driving out demons that allegedly possessed him. The scary incident that occurred in Gem Sub-County on Sunday left the boy in unbearable pain, leading to his hospitalization. Kevin Ogutu reports from Siaya.
We head to Anyiko village in Gem, Siaya County, to the home of Eric and Rose Obare, who have been the guardians of the 10-year-old minor from the time he was months old. But neither Rose nor Eric is here, and we head to Siaya County Referral Hospital, where we find Rose.
Wakati alikuwa anapotea potea, saa ingine anapatikana kando ya mtoni ya River Yala, kama anataka kucross alikuwa anachukuliwa na watu analetewa. Alafu kwa barabara magari imekuwa ikimsimamia kama inataka kumgonga kama alafu anaokolewa na watu. Napata ripoti ameokolewa na watu kama gari linamsimamia.
And with time, his family became desperate but never took him to hospital. At one point, a woman found him lost, took him home and explained to Rose that the child was possessed with demons that were responsible for the unfortunate occurrences, and she was ready to remove the demons by prayers.
Wakati walianza kuombea mtoto, kuna ujuzi yao ambayo wanaomba nayo yenye mimi sijui, lakini nilishtukia kama wamepuliza hizo vitu zao zenye vifaa vyao ambayo wanaomba nayo. Walikuwa na mafuta taa ambayo waliweka kwa mdomo na wakapuliza na wakaakisha kibriti, ili wakisema hiyo ndio inatoa pepo. Sasa hiyo harakati za kuakisha kibriti ndio mafuta iliangukia mtoto na mtoto akaanza kuchomeka. Sasa hawa mama hawakuwa na akili ya kuzimisha hii moto, tukazimisha peke yetu sisi vile tulikuwa hapo, mimi na watoto.
From here, they rushed the child to Yala Hospital before he was referred to Siaya Referral Hospital on Tuesday.
Kwa wakati huu nimeenda hapo, alikuwa serious sana kabisa, ako kwa ICU. Na kichwa ilikuwa imefura kabisa, mdomo ilikuwa imepanuka kabisa. Lakini kwa wakati huu kichwa ndio imejaribu kupunguka kidogo.
Gem Member of Parliament Elisha Odhiambo has cautioned Kenyans to be wary of such religious leaders who come with promises of exorcising demons, saying the first call should be a registered hospital.
It's a bad experience to have burns, and at that age, because that in itself will interfere with the learning process. So I want to ask the Gem people particularly, and the Kenyans in general, to be conscious of people, the naysayers, who come to pray for them with ill intentions.
Gem Sub-County Commander of Police Charles Chacha confirmed the incident, saying that two women have been arrested and locked up at Yala Police Station in connection with the incident. But in an interesting twist,
Nilikuwa nataka tu usaidizi. Nilikuwa nataka usaidizi kwa sababu huyo mama mwenye ameshikwa ni wa mama wazee. Nasema waachiliwe. Lakini nipate usaidizi.
Kevin Ogutu, KTN News.
Residents of Mitimingi village in Elementaita, Nakuru County are yet to come to terms with bizarre cases of murder and a suicide within their area early Wednesday morning. 17-year-old Naomi Nyarangi, who was a Form 3 student, succumbed to stab wounds said to have been inflicted on her by a 49-year-old man, Salim Said, who later reportedly committed suicide. Preliminary investigations revealed that the two had been involved